الحمد لله الذي جعل العلم ضياء والقرآن نورا ورفع الذين أوتوا العلم درجات وجعل العلماء ورثة الأنبياء. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Attaqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila pahala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika elimu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila nyanja ya maisha ya mwanadamu. Ayuha tulab, wanafunzi, nuallimukum, tunawafundisha wanafunzi ili muweze kukomaa kielimu. Mtakapokomaa kielimu muweze kuwafundisha wengine. Fala tuallimu ghairakum qabla an tataallamu, msiwafundishe wengine kabla nyinyi wenyewe hamjasoma na kuwa ni mutamakinun katika elimu. Sharti mkomae vizuri ndipo muweze kuwafundisha na wengine. Watakunu ala yaqinin lima tuallimunahu, na muwe na yaqini juu ya kile ambacho mnakifundisha. Amantu nadhara, penzi wa Islam, nimewaangalia wanachuoni wa Kiislamu wakizungumzia suala zima la mtu kujifunza na kuwa mutamakin kabla hajafundisha. Nikamuona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikamuona anasema tafaqahu qabla an tusawidu, jifunzeni elimu, muwe na tamakunu na elimu kabla hamjachukua nafasi ya kuifundisha elimu. Na Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala akaiendeleza kauli hii ya Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akasema watafaqahu ba'da an tusawidu, na jifunzeni baada ya kuwa mmekuwa mnawafundisha wengine, na nyinyi vile vile jifunzeni pia vile vile. Kabla ya kuwafundisha wengine jifunzeni, na baada ya kuwa mnawafundisha wengine vile vile mjifunze. Faman tasaddara fi dini qabla tafaqquh, mtu ambaye atakuwa au atachukua mamlaka katika dini ya kuifundisha dini kabla tafaqquh, kabla ya kuwa amekuwa na tamakuni ya sawasawa katika dini, jarrahu alujubu, mara nyingi anaweza akavutwa na hali ya kujiona kwamba yeye ndio yeye, walkibru wa tamadi, na akashikwa na kibri pia, na akawa ni mtu mwenye kuogelea katika batil, walam yastati arrujuha minhu, na akashindwa kurejea kutoka hapo na kuingia katika haki. Wa qara'tu ma huwa akhtaru min dhalik, na nikasoma jambo ambalo ni la hatari kuliko hilo. Akasema mmoja wa wanazuoni, man kana shaykhuhu kitabahu, yule ambaye mwalimu wake, yule ambaye shekhe wake ni kitabu chake. Man kana shaykhuhu kitabuhu, yule ambaye shekhe wake au mwalimu wake ni kitabu chake. Anasema fakhatauhu aktharu min thawabi, makosa yake khataru, Makosa yake ni makubwa kuliko kupatia kwake. Man kana muallimuhu au shaykhuhu kitabuhu, yule ambaye mwalimu wake ni kitabu chake, basi kukosea kwake kutakuwa kwingi kuliko kupatia kwake. Na maana yake ni kwamba yule ambaye hajasoma kutoka kwa wanazuoni, walam ya'khudh anhum wala arafa turqa, na hajachukua kutoka kwa wanazuoni na hajajua njia ambazo wanazuoni wanapita katika elimu, fa innahu yukhti'u kathiran, anakosea mara nyingi. Yukhti'u kathiran wa yaltabisu alayhi alhaqqu bilbatil, na mara nyingine haki huwa inachanganyika kwake na batil, akashinda kung'amua. Kwa sababu katika elimu hizi za kisheria mtu anahitaji kufahamu namna ya kuziendea dalili za kisheria. Nikasoma pahala pengine mmoja kati ya wanazuoni akasema, man dakhala fil ilmi wahdahu, yule atakayeingia katika elimu peke yake, kharaja wahdahu, atatoka peke yake. Yaksuduna bidhalika man dakhala fi talabi ilmi bila muallimin wala sheikh, wanakusudia kwamba mtu ambaye ataingia katika elimu akajifunza elimu peke yake bila kuongozwa na mwalimu au sheikh, wanakusudia kwamba kharaja minhu bila ilm, atatoka bila elimu. Anaweza akahisi ampata elimu, lakini kwa hakika atakuwa ametoka bila elimu, kwa sababu elimu inapaswa kufundishwa, ndivyo ilivyo talak, inatakana kuwa hivyo. Waqala ba'dhum, nikasoma sehemu nyingine wanazuoni wanasema, man takallama fi ghairi fannihi, yule ambaye anazungumza katika isokuwa takhasus, yale mambo ya takhasus akawa anayazungumza, anasema ata bil ajaib, ataleta mambo ya ajabu kabisa, yakiwekwa katika mizani ya wanazuoni watayaona ni mambo ya ajabu kabisa. Ibaratun waqi'iyya, hii ni ibara ambayo inaweza kutabik katika hali ambazo zinaugusa umma wa Kiislamu katika wakati tulionao. Fakathirun, wengi katika vijana, yakhudhun, wanaweza kuogelea katika elimu ambazo hawajazisoma. Wayatakallamuna fi ghairi alfan, na wanaweza kuzungumza katika fani ambazo bado hawajakuwa mutamakinuna katika fani hizo, na hii inafanya wanachanganya mambo. Ndugu zangu Waislamu, la yakfi an yathika al-insanu biaqli, haitoshi mwanadamu akaichukulia akili yake kwamba inatosha kumuongoza na kwamba yeye amefikia katika daraja kwa kufikiria tu kwa akili yake kwamba amefikia katika daraja ya kuwa mwanazuoni mkubwa. Na atakayefanya hivyo basi atakuwa anakosea zaidi kuliko kupatia. Haifai kwa mwanadamu ikawa ni hivyo. Inapaswa mwanadamu afundishwe misingi ndipo aweze kuendea mambo makubwa ambayo yanahusiana na dini hii. Fabainama amara khatibu aljumaa, katika visa tunavyosimuliwa, khatibul jumaa, khatib mmoja katika makhutaba wa Ijumaa aliamrisha an ya'tu aljumaa liljumaa, aliwaamrisha watu an ya'tu liljumaa wa ma kulli minhum khashaba wa sikinun wa fa'ar, aliwaamrisha kila mmoja anayetaka kuja kuswali swala ya Ijumaa aje na vitu vitatu: aje na kipande cha mbao, na aje na kisu, na aje na panya. Vitu vitatu: kipande cha ubao, kitu cha pili aje na kisu, na kitu cha tatu aje na panya. Vitu vitatu hivi. Khatibul Jumaa fa amara an-nas bidhalik, akawaamrisha watu waje na vitu hivyo. Lakini inaonekana kwamba kilichomfanya aweze kuwaamrisha watu waje na vitu vitatu ambavyo ni vitu vigeni kabisa na haviwezekani watu kuingia navyo katika hutuba ya Ijumaa au msikitini siku ya Ijumaa, kilichomfanya aje na vitu hivyo ni kwamba macho yake yalikuwa hayawezi kuona vizuri. Alisoma katika kitabu, kumbe kitabu wanasema ni nuskha ya kitabu ilikuwa imekosewa, au macho yake yalikuwa yashapata matatizo, hawezi kuona herufi vizuri. Kwa hiyo akaona sehemu imeandikwa katika kitabu chake, badala ya kuandikwa ala almuslim, ni juu ya kila Muislamu an yadhhaba li salati aljumaa, anapokuja kuswali salatu aljumaa, an yaatia wa ma'ahu alkhashya, Aje na utulivu, aje mtu anapokuja kwa ajili ya swala ya Ijumaa aje na utulivu, hali ya kuwa anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wasakina, aje na utulivu, walwaqar, wote huo ni utulivu. Kitabu kilikuwa kimeandikwa ala almuslim an yadhhaba li salati aljumaa wa ma'ahu alkhashya wasikina walfa'r, lakini kwa kuwa macho yalikuwa hayaoni au toba ya kitabu ilikuwa imekosewa, ikawa inasomeka ala almuslim an yadhhaba li salati aljum'ati wa ma'ahu alkhashaba. Baada ya khashya kikawa kimeandikwa wa ma'ahu alkhashaba, yeye ikawa imeondolewa ikawa ba wa ma'ahu alkhashaba, kipande cha mti. Alafu wasakina, badala ya sakina ikawa wasikin, ikawa inasomeka kwamba aje na kisu. Alafu baada ya walwaqar ambao ni utulivu ikawa inasomeka walfar, kimefutika, kinaonyesha kwamba aje na panya. Kwa hiyo watu akawaamurisha, khatibu akawaamrisha watu waje kuswali swala ya Ijumaa hali ya kuwa wana kipande cha mti, wana kisu na wana panya. Watu wakawa wanabeba panya. Yuru an ahad al-aba, katika visa ambavyo tunasimuliwa na vinaonyesha umuhimu wa kusomeshwa, umuhimu hasa kukaa ukadarsishwa, kwamba kuna mzazi mmoja, kuna baba mmoja, kana tabiban, alikuwa ni daktari maarufu, daktari amekuwa specialized mzuri sana katika tiba yake. Wakana lahu ibnan, alikuwa na watoto wawili wa kiume. Katika hao watoto wawili, mmoja akawa amejifunza tib kwa baba yake, amefundishwa vizuri mpaka akawa tabibu, na mwingine akawa hajajifunza chochote. Yule aliokuwa amejifundisha wakati baba yake anatibu, anatibu pamoja na baba yake. Hata baba yake alipofariki akaendelea kutibia, mwenzake hajajifundisha chochote. Baba yake alipokufa na yule kaka yake alipokufa, na yeye akaamua kuivamia ile fani ya tiba, na yeye akasema na mimi nitaingia katika tiba. Ni kama leo unavyozungumza vijana wengi na ruqya. Vijana wengi wameingia katika ruqya, lakini hawajui ruqya ni nini. Sana sana vijana wengi wako kwenye ruqya, hawajui ruqya ni kitu gani, kwa sababu wanaona wenzao wanafanya ruqya na wenyewe wanaingia pia kwenye ruqya vile vile. Ndio mmoja akawa anamfanyia tahaddi, anamfanyia challenge jini yule, amepanda jini pale, anamfanyia tahaddi jini, anamwambia nikitoka nitatoka mimi, lakini nikitoka naingia kwako. Akasema ingia kama utaweza. Na kweli jini akatoka akaingia kwake. Mpaka leo shekhe anasumbuliwa na jini mpaka leo. Alitoka akaingia kwake, kwa sababu hana hasana, hana ulinzi wa kisheria na hajui ruqya ni nini. Jini alitoka akaingia, mpaka hivi ninavyozungumza shekhe yuko na jini wa mgonjwa wake. Sasa yule alivyoona baba yake amefariki na kaka yake amefariki, ambaye walikuwa ni matabibu wawili, akaona achukue vitabu, achukue kitabu alichokuwa akitumia baba yake na alichokuwa akitumia kaka yake, naye awe ni tabibu, na akaandika pale mganga anatibu. Watu wakawa wanaingia wanatibiwa, lakini wakati wanatibiwa, kisa kinasema kwamba watu wengi waliokuwa wakiingia, akirudi atakaa siku moja au atakaa nusu siku anafariki. Daktari huyu daktari anatibu vipi? Hakuna mtu anaingia pale isipokuwa atatoka na madhara makubwa, na wengi walikufa. Watu wakajaribu kufuatilia kuna tiba gani inaendelea mpaka watu wengi wanakufa hivi. Wakamuuliza, wakamwambia, wewe unatibuje? Hebu tuambie kitabu gani unatumia katika tiba? Akawaonyesha kile kitabu. Halafu wakamuuliza kwamba hebu tuambie tiba yako hasa ni tiba ipi unayotumia? Akasema, mimi katika tiba ninayotumia ni vitabu vile vile alivyokuwa akitumia baba yangu na kaka yangu. Kila ugonjwa uliandikwa ugonjwa na pembeni yake ikaandikwa dawa yake. Katika dawa zilizokuwa zimeandikwa na dawa ninayotumia sana, kuna kitabu, katika kitabu hiki dawa imekariri sana sehemu nyingi, ugonjwa na tiba yake. Anasema nimeona imeandikwa alhayatu saudau shifaun min kulli da. Alhayatu sauda, nyoka mweusi ni dawa ya kila ugonjwa. Nyoka mweusi ni dawa ya kila ugonjwa. Kwa hiyo anasema, na kweli walipoingia ndani walikuta ana nyoka weusi wengi kweli kweli. Ameweka nyoka kwa ajili ya kutibia watu. Mtu akiingia pale akisema anaumwa nini na maelezo yaliyoko pale, akiona ni ugonjwa huu, anamchukua nyoka, anamdunga yule jamaa, dakika mbili tatu mtu anatoka anakufa.
Imeandikwa kwenye kitabu Alhayatu Saudau shifaun likulli da. Kumbe kitabu kilikuwa kimekosewa, kitabu kilikuwa kimekosewa, na huyu kwa sababu hakutamakan na kusoma kwa watu wenye kujua, hakusoma kwa babake wala kwa kakake, ilikuwa imeandikwa alhabatu sauda, so alhayya, ilikuwa alhabatu saudau shifaun likulli da. Habat sauda, mnaifahamu habat sauda? Habat sauda, zile mbegu ambazo ni nyeusi, dawa ya habat sauda ni maarufu, ni shifaa. Mtume anasema kwa kila ugonjwa. Yeye badala aone te ile pale, akaona kuwa ni ya, akawa anachukulia alhayatu sauda shifaun likulli da. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Hajar alipokuwa anaelezea mgogoro huu anasema al-insanu indama yatakallam min ghairi takhassusi, mwanadamu anapozungumza katika specialization ambaye si ya kwake, sayatakallamu ghaliban bima la ya'lam, mara nyingi atazungumza vitu ambavyo havijui. Wa huna satasma'u minhu al-ujbu al-ujab, anasema hapo utasikia mambo ya ajabu kabisa kabisa. Wa rubama kanat hadhihi ahadu sifatina fi hadhihi al-ayyam. Ibn Hajar anasema huenda hizi ndio sifa za watu wengi katika wakati ambao tuko nao. Kwa nini? Anasema katika siku hizi, fakullu wahidin minna nisfu tabib, kila mmoja wetu ni nusu ya daktari. Wa kullu wahidin minna nisfu muhandis, ukimgusa katika engineering yuko, kwenye udaktari yuko, wa nisfu iktisadi, kwenye uchumi pia yuko, wa nisfu siasa, na kwenye siasa pia yuko vile vile. Sasa Ibn Hajar anasema haya taaddadat al-ansaf wal jahlu wahid, hizi ni sifa tu tofauti tofauti, lakini ujinga ni mmoja. Wa fi hadha yaqulu al-Imam Ibn Hazm, Imam Ibn Hazm anasema la afata ala al-ulumi wa ahliha adhar, hakuna ugonjwa ambao unahusiana na elimu wenye kuwadhuru watu wa elimu kama watu kuingia katika fani ambazo hawaja specialize, wa hum min ghairi ahliha, na ambao si katika watu wa specialization hizo. Fa innahum yaj'alun, kwa sababu wao mambo mengi hawayajui. Wayadhunnuna annahum ya'lamun, huku wakidhani kwamba wanayajua. Wayadhunnuna annahum ya'lamun wayufsiduna wayuqaddiruna annahum yuslihun, wanaharibu hali ya kuwa wanadhani kwamba wanatengeneza. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu hadha alqawl wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allah waqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara nyingine tena naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wacha Mungu wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huna mwalimu anayekufundisha na kukuelekeza, utawezaje kuelewa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayopokewa na Ruwaifi an Ibn Thabit an an-nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqiya ma'a zar'a akhihi ma'ahu zar'a akhihi. Utawezaje kuelewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama huelekezwi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haifai kwa mtu anayemwamini Allah na siku ya Kiyama akanyesheleza maji yake mmea wa ndugu yake. Utaelewa vipi kama hujaelekezwa? Haifai kwa mtu anayemwamini Allah na siku ya Kiyama akanyesheleza, an yasqiya ma'ahu, akanyesheleza maji yake mmea wa ndugu yake. Utawezaje kuelewa? Maana yake ni kwamba kama una mfereji na kuna ndugu yako yuko karibu na mfereji wako, usimpe maji yake. Ndivyo utakavyoelewa. Usimpe maji yako, kwa sababu Mtume anasema La yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqiya ma'ahu zar'a akhihi. Hivi ndivyo utakavyoelewa. Walakin falhadithu fi nikahi alhamil, lakini hadithi inazungumzia kitu kingine kabisa. Wewe unaelewa hivi kwamba usinyeshee mimea watu wengine. Hadithi inazungumzia kitu kingine. Hadithi inazungumzia hukumu ya mtu kumuoa mwanamke ambaye ni mjamzito. Hadithi hiyo ndicho inachozungumzia. Wayatafarau min dhalika mas'alatun yakthuru sual, katika hadithi hii inatafarra katika hadithi hii masala ambayo watu wengi wanauliza, masala ambayo watu wengi wanaulizwa juu ya mtu kumuoa mwanamke ambaye ni ujauzito ameupata kwa njia ya zinaa. Nini hukumu yake? Kwa mfano mtu akazini na msichana alafu akapata ujauzito akataka kumuoa, na hii ikifanyika sana, nini hukumu yake? Subhanallahu alazim. Falau tazawaja rajulan, lau tazawaja rajulun, lau mtu angelimuoa imra'atan hamilan, angemuoa mwanamke ambaye ni mjamzito min ghairihi, ujauzito ambao amepewa na mtu mwingine. Mtu anaweza akaona mwanamke amepata ujauzito na anataka kumstiri huu ujauzito, amepata mimba hiyo ameipata kwa mtu mwingine nje ya ndoa, lakini yeye akasema anataka kumuoa ili kumstiri na aibu ile. Nini hukumu yake? Na hii imetokea mara nyingi, mtu ameoa kwa jinsi hiyo, yule mtoto akazaliwa na akapata watoto wengine pia. Nini hukumu yake? Lau tazawaja rajulun imra'atan hamilan min az-zina min ghairihi fama al-hukm? Fanikahuhu fasidun, ndoa hiyo ni fasid, ndoa hiyo haifai. Yufsakhu wa yusahhah, inatakana itengani ndoa hiyo ivunjwe, inapofahamika tu ivunjwe, ndo kama imetokea hivyo. Wayara baadhi ulama, na baadhi ya wanazuoni wanaona anna nikaa alhamili yajuzu fi murajaatin mukhtalia, kwamba ndoa ya mwanamke mjamzito inafaa katika hali moja tu basi peke yake. Ndoa ya mwanamke mjamzito inafaa wakati mwanamke amejivua katika ndoa, yuko katika eda, mume wake anataka kumrejea, kwa sababu mwanamke akishajivua kwenye ndoa huwezi kumrejea hata kwenye eda kama na namna unavyoweza kumrejea katika talaka rejea ile. Talaka rejea ukimuingilia umemrejea, na ukimwambia na kurejea unamrejea. Lakini idha ikhtalaat almar'a, mwanamke akijivua katika ndoa huwezi kumuoa kwa namna ya kumwambia eti huwezi kumrejea kwa namna ya kumwambia kwamba mimi nakurejea au ukamuingilia. Ni lazima hata kama akiwa kwenye eda ambayo eda yake ni mwezi mmoja, hata akiwa katika eda ukitaka kumrejea ni lazima ndoa mpya, mahari mapya, ridhaa mpya. Na hata eda ikiisha ni lazima ndoa mpya, mahari mapya, ridhaa mpya. Kwa hiyo katika hali ambayo mwanamke anaweza kuolewa akiwa mjamzito, kwa mfano kwenye eda, ni mwanamke yule ambaye amejivua kutoka kwa mume wake, ambaye inaruhusiwa mtu kumwoa akiwa katika eda, lakini kwa ndoa mpya na mahari mapya na ridhaa mpya, na si kinyume cha hapo. Ikhtalafa alfuqaha rahimahullahu ta'ala, wanazuoni wamekhtalifiana ndugu zangu Waislamu, fi nikahi man zana bimra'atin wa hamalat minhu, katika mtu kumuoa mwanamke ambaye amezini naye alafu akapata ujauzito. Wanachuoni wamekhtalifiana. Faqala almalikiya, wanazuoni wa Imamu Malik wakasema na Hanabila wakasema, Abu Yusuf min alhanafiya, la yajuzu nikahuha qabla wadhi alhamli, haifai mtu kumuoa mwanamke ambaye amempa ujauzito, haifai kumuoa kabla hajajifungua, haifai. Hawa ni wanazuoni wa Almalikia na Hanabila na Abu Yusuf katika Hanafia. Wa dhahaba ash-Shafi'iyatu wal Hanafia, wanazuoni wa Shafiia na wanazuoni wengi wa madhhabu ya Shafi wa Hanafia wanasema yajuzu nikahu alhamilu min az-zina, inafaa kumuoa mwanamke ambaye amebeba ujauzito kutokana na zina, li'annahu la hurmata lima isifah, kwa sababu maji ya zina hayana utukufu wowote. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kumuoa mwanamke huyo. Wa idha tazawwajaha ghairu man zana biha, ikiwa atamuoa yule ambaye si katika yule ambaye amezini naye, akamuoa mtu mwingine, mwanamke huyo akiwa na ujauzito akamuoa ghairu man zana biha, mtu ambaye si yule amezini naye, wanasema fala yahillu lahu watuha, basi haitofaa kumuingilia, haifai hata tada inda alhanafia, mpaka ajifungue, akae naye tu asimuingilie mpaka ajifungue, ambalo ni jambo gumu sana mtu kukaa na mwanamke analala naye asimuingilie mpaka akajifungua. Wa amma shafi'iyya, tunamalizia hotuba yetu ndugu zangu Waislamu. Wa amma shafi'iyya fadhahabu ila jawazi liwat.
Ila jawaz alwatu, afwan. Ama Shafiia wao wakasema inajuzu hata kumuingilia, hakuna shida, anaweza akamuingilia. Wa ama Shafiia fadhabu ila jawazi alwatwi bin nikah wa idha tazawajaha man zana biha, na ikiwa ataolewa mwanamke huyo na mtu ambaye amezini naye, falahu watuha, anaruhusiwa kumuingilia. Walakin alwalada alawwal la yulhaqu bihadha arrajul, lakini mtoto yule ambaye ni ule ujauzito wakati anamuoa akiwa mjamzito, mtoto huyo hatonasibishwa naye, hata kama ni mtoto wake hatanasibishwa naye, katika kauli ambayo ina nguvu sana. Na hii maana yake ni kwamba hawarithiani, wala yunsabu ilaihi, wala mtoto huyo hawezi kunasibishwa na baba huyo. Khitaman, ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hotuba yetu, nahnu fi shahru Shaaban, tuko katika mwezi wa Shaaban. An Usama ibn Zaid, kutoka kwa Usama ibn Zaid anasema qala, Usama anasema qultu ya Rasul Allah, nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam araka tasum, sijakuona Mtume sallallahu alayhi wasallam unafunga min shahri min ashuhur, mwezi wowote katika miezi ya mwaka mzima, miezi 12, sijawahi kukuona mwezi ambao tasumu ma tasumu min Shaaban, unafunga mfano unavyofunga mwezi wa Ramadhan wa Shaaban. Sijawahi kukuona miezi yote, sijawahi kukuona mwezi ambao unafunga kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika shahrun yaghfulu nnas, huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika, mwezi wa Shaaban, baina Rajab wa Ramadhan. Rajab kwa sababu ilikuwa ni katika miezi mitukufu na watu walijizuia na maasia. Sasa inapofika mwezi huu watu wanajisahau kwa sababu wanajua mwezi wa Ramadhani unakuja, watakaa kidete na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanaghafilika sana katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'mal, ni mwezi ambao amali zinarufaishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila rabbil alamin. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi ninapenda amali zangu zirufaishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nimefunga. Hadha shahru siyamu mu'azzamuhu. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huu ni mwezi wa saum kwa wingi wake, mwezi wa Shaaban, shahrul ikthar min as-siyam, mwezi wa kukithirisha sana kufunga. Min al-ulama man qala bijawazi siyami kulli, baadhi ya wanazuoni wanasema mtu anaweza akafunga mwezi mzima kabisa huu wa Shaaban. Wako baadhi ya wanazuoni wamesema hivi, maanake akifunga na ataunganisha na mwezi wa Ramadhan. Wa minhum man qala bisiyami akthar, na wengine wamesema kwamba inachotakikana ni kufunga tu sehemu kubwa ya mwezi huu, lakini si kuufunga mwezi wote mzima. Wala alla hadha aqwa dalilun, na huenda hii ndo dalili ambayo ni dalili yenye nguvu zaidi kuliko ile ya kuufunga mwezi mzima wa Shaaban. Wadhalika lima raa Muslimun, na ni hii ni kwa sababu ya ile hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim radhiyallahu anhu an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha. Bi Aisha anasema, wala a'lamu nabiyya Allahi sallallahu alaihi wasallam, sijui, yani mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu sana Mtume, anasema sijui wala sijawahi kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam qara alqur'ana kullahu fi laila, kwamba aliwahi kuisoma Qur'ani yote usiku mmoja. Sijawahi kumuona maisha yangu yote nimekaa na Mtume, sijawahi kumuona Mtume akiisoma Qur'ani yote usiku mmoja. Wala salla lailatan ila subhi, wala sijawahi kumuona Mtume hata siku moja maisha yangu yote nilokaa naye akaswali usiku mzima kuanzia wakati wa Isha mpaka asubuhi, sijamuona. Wala swama shahran kamilan ghaira Ramadhan, wala sijawahi kumwona Mtume aliufunga mwezi wowote kamili akafunga siku zote za mwezi huo isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.